Nia moja, taifa moja.
Ni lazima tuongeze vifaa vya kutendea kazi, kwa sababu ile tukio la kwanza source yake inafahamika, waya umekatika, hiyo short haikuonekana. Tuna test kurudisha feeder kwa kutumia breaker ambayo sio sahihi. Ni kituo hiki kilivyoungua, tulijaribu kuweka plaster na bandage kiweze kufanya kazi, na tulifanya hivyo kwa sababu wote tunafahamu gharama za transformer kubwa kama ile ikiungua ni kubwa, lakini vile vile hatuna spares za transformer kwa sababu ni kubwa, ni expensive, hatuwezi kuiweka. Lakini tumeongea na DMDT kwamba tunakoenda mbele, nchi hii ni kubwa, hii nchi ni kubwa kwa size, ni lazima kwenye strategic locations kama labda Dodoma kuwe kuna spare transformer labda moja au mbili, kwamba issue ikitokea Mwanza inaenda juu kule, issue ikitokea huku Morogoro chini Dar es Salaam inakuja huku chini. Itatusaidia kwamba ile recovery ile kuwa ni ya haraka, kwa sababu sasa hivi kuna vituo vingine kutokana na mitambo yetu ni chakavu, ajali kama hizi kutokea inawezekana, lakini ikiwezekana Zuzu tumechukua hii ya pili, hakuna nyingine, itakuwa mtihani mkubwa. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe tuna hizo redundancies za kutusaidia inapotokea matatizo. Kwenye vituo vyetu vyote na nchi nzima yako matransformer mengi makubwa ambayo yameharibika. Tulipokuwa tunapita hapa tumemwambia DMDT tuanze kufanya tathmini ya kwani kurepair hizo, kutengeneza test bench na repair bench ya hizo transformer kubwa inagharimu kiasi gani, ili tujue. Tukishajua ndio tutaweza kufanya maamuzi tununue au la, kutokana na gharama zake.
Transformer hii ambayo inafungwa hapa, kwa maana ya kuileta hadi kuifunga inapokuwa mpya, ni karibu bilioni 2 kasoro mpaka bilioni 2. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni kifaa ambacho kina thamani kubwa, kina thamani kubwa. Lakini pamoja na hiyo tulifanya jitihada za kuchukua transformer nyingine kutoka kituo chetu cha Zuzu pale mjini Dodoma, kazi ambayo ilikamilika mapumziko yote ya Pasaka ilikuwa inafanyika, na siku ya Jumanne ilifika rasmi hapa, na hii ndio hii ambayo imefungwa upande wangu wa kulia. Kazi ya kuchukua transformer pia haikuwa nyepesi. Unavyoona transformer hii ina vitu ambavyo vimefungwa pembeni. Hizo unavyoibeba inabidi vitu vyote hivi unaviachanisha, unavifungua, kwa inabaki transformer yenyewe. Uzito wake ni tani 45 inapokuwa haina hivyo vitu. Kwa kazi ya kufungua, kwa sababu ilikuwa na umeme, ikafanyika ikakamilika, na baadaye tukaisafirisha. Na usafirishaji wake pia inabidi uwe wa uhakika na umakini sana, kwa sababu ukiharibu kifaa chochote pale manake hali isingekuwa sawa. Kwa hiyo hadi sasa tuko mahali pazuri.